Usul fiqh watu wawili. Usul fiqh ni Khalid, fiqh ni Rasuli. Khalid anamuonesha ndio usul fiqh, si ndio? Anamuonesha Khalid, anamwambia kitabu hichi kamata, kamata hichi, kamata hichi, kamata hichi. Hivi vitabu vinne hivi ndio utatohoa hukumu za kisheria. Hukumu za kisheria. Sasa kazi ya Khalid ni nini? Anakaa chini, anafungua kimoja kimoja na kuanza kutohoa. Kwa hiyo nani ambaye kazi yake ni kuingia ndani zaidi? Khalid. Kwa Khalid ni nini? Khalid ni nini? Fiqhi. Rasuli ni nini? Au mimi kwenye mfano nimechanganya. Nimechanganya. Tumesema nani ni usul, nani fiqhi? Khalid fiqhi, sio? Usul. Rasuli ni fiqhi. Kwa hiyo Khalid anamshika mkono Rasuli, anamwambia shika hichi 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 hichi. Sasa Rasuli ndio anatohoa. Nani mwenye kazi kubwa? Kwa hiyo lazima afungue kimoja kimoja. Niwaulize swali hapa. Nani ambaye kazi yake inatangulia? Khalid au Rasuli? Usul fiqhi au fiqhi? Usul fiqhi. Kwa sababu yenyewe ndiyo inafanya tahdidi ya, yani hapa nimewatofautishia usul na fiqhi ndani ya dakika 2 kwa haraka. Iko wazi mashekhe? Tayib. Fadla hii somo, madama hii fiqhi, usul fiqh inakupelekea kufahamu fiqh. Kwa hiyo fadla ya fiqh ndiyo fadla ya fiqh. Matunda yake ukishajua usul fiqh, ukiwa kama Khalid umeijua usul fiqh, maana yake utaweza kutohoa hukumu za kisheria ambazo ni nzuri. Ikiwa haujui usul fiqh, maana yake hutaweza kutoa hukumu za kisheria nzuri. Mfano, leo kuna mmoja anaitwa Barama Komaji, amelala asubuhi akaamka akasema, jana amenijia mtume kwa ile ile wasfa ambayo imetajwa kwenye vitabu, kwenye hadithi, wasfa mtume kama alivyo. Akanifuata akaniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sala sio tano, lazima muongeze moja iwe ngapi? Kwa hiyo mcha Mungu akaenda akatohoa Barama Komaji, kaenda akatohoa hukumu. Hukumu hii ni hukumu mpya ambayo hukumu gani? Sala ni ngapi? Sita. Sala ni sita. Tunamuuliza, tunarudi kwenye mizani ya usul fiqh. Haya, chukueni maneno haya, iwekeni kwenye mizani ya usul fiqh. Ametumia msingi gani kutohoa hii hukumu? Naanza akatusaidia. Haya maneno ambayo nimewaeleza. Hukumu hii ya sala sita kaitoa sehemu gani? Tunasema je, ndoto ni njia ya kupokea wahi? Je, ni Qur'ani? Je, ni Sunna? Je, ni maneno ya sahaba? Je, ni qiyas? Je, ni ijma? Haingii katika hizi tano. Maana maneno yake ni X. Sasa kitu gani imekusaidia kufahamu hii ni usul? Kwa hiyo usul fiqh ndiyo inahifadhi na kunini dini. Walisema wanazuoni au baadhi ya mashekhe zetu kwamba usul fiqh au fiqhi au dini imezungukwa na fence ya usul fiqh. Kwa usul fiqh ndio inahifadhi. Kitu gani inafanya Uislamu kuwa salih likulli zamani wa makan? Kila zama na sehemu Uislamu inakwenda, inafaa katika kila zama, na ndio dini ya haki. Kitu gani inafanya hii dini kuwa salih likulli zamani wa makan? Kitu gani? Usul fiqh. Sasa hivi sisi tunavaa vilemba? Hatuvai vilemba, si ndio? Tuna nguo yetu tunavaa. Tunasema hii imerudi katika kitu gani? Urf. Imerudi katika urf na ada. Na urf na ada ina sheria zake. Ina sheria zake. Kwa hiyo kutoa hii hukumu, kuifanyia tatbiki hii hukumu ya kifiqhi ili kuweza kufaa katika kila zama, kitu gani inasaidia? Ni usul fiqh. Mataa barabarani traffic. Mtu anakuambia nataka kila kitu dalili, eh? Aya, mmetoa wapi kusimama kwenye mataa barabarani? Tena unatii amri ya kitu ambacho hakina roho. Na wewe ni Muislamu.
Umetoa wapi hukumu hii? Usul fiqh ndio inakusaidia kwenye masalih almursala, maslaha, ili kuweza kuzuia kutokea ajali barabarani, tukaweka mataa barabarani. Kwa kitu gani imekusaidia? Usul fiqh. Jamani, iko wazi eh? Alwadhi, nani ambaye mwanzilishi wa usul fiqh? Hapa alwadhi ni aliyeanzisha au aliyeweka hii elimu, lakini hii elimu ilikuwepo kabla, lakini mtu wa kwanza kufanyia utunzi nani? Imamu Shafi'i. Na ambao wanahudhuria darsa ya fiqh tuliwahi kusoma hiyo kwenye kitabu chake Khalid Abdul Hamid Rasuli, mwingine yuko hapa Khalfan pia Magufuli, kitabu ambacho amekiandika Imam Shafi'i kwenye usul fiqh ni kitabu gani? Ar-Risala. Na kwa makini, Ar-Risala kuna risala mbili eh? Kuna risala ya zamani na risala mpya. Risala ya zamani ni ambayo Imam Shafi'i ameiandika akiwa Iraq, Baghdad, na risala mpya ambayo wengi tunayo sasa hivi na tunaisoma ni risala ambayo ameiandika akiwa Masr. Sababu Imam Shafi'i ana madhhab, alikuwa na madhhab mbili, madhhab qadim na madhhab jadid. Alikuwa na rai za kifiqhi mwanzoni alipokuwa Baghdad. Alipokuja Misri kuna baadhi za hadithi zilikuwa hazikumfikia, akaona kuna mambo mengi ya kisheria ya kifiqhi akafanyia marekebisho, ndio ikawa madhhab jadid, madhhab ya zamani na madhhab mpya. Kwa hiyo ilikuwa Iraq na hii ilikuwa Misri. Sawa mashekhe? Tayeb. Risala hii alimwandikia nani? Hii swali huenda ikawa gumu. Abdurrahman al-Mahdi. Abdurrahman al-Mahdi ni imam wa hadithi. Alimwomba Imam Shafi'i amwandikie masail ya kiusul fiqh, mambo ya nasikh wa mansukh, am na khas, mutlaq na muqayyad. Unaweza ukaona lafdhi ya kisheria ambayo inakusudia am, matamshi yake am, am ni wingi, lakini ndani yake inakusudia uchache. Akaomba na nasikh wa mansukh, hukumu ambazo zilifutwa. Imam Shafi ndio akamwandikia barua, ndio akaita kitabu Arri. Sawa mashekhe? Anasema Al-Allama Sidi Abdullah Al-Alawi Al-Shanqiti, anasema awwalu man alafahu fi al-kutubi Muhammad ibn Shafi'i al-Muttalibi wa ghayruhu kana lahu saliqa mithlu alladhi al-urbi min khaliqa. Wa mwanzo kufanya utunzi ni Imam Shafi'i, lakini kabla yake watu walikuwa wanaitumia hizi kanuni, sawa, kana kwamba nahu kabla Imam Ali watu kulikuwa Waarabu hawajui fa'il nini, hawajui maf'ul nini, hawajui tamyiz, hawajui ta'kid, hawajui na'at, hawajui atf, hawajui badal, hawajui istithna. Ukimwambia istithna fa'il hajui, lakini anavyoongea zile kanuni hazivunji. Kama sasa hivi sisi tunaongea Kiswahili, kuna kanuni huwezi kuzivunja, lakini mtu ambaye ni mgeni kwenye lugha ya Kiswahili lazima umtengenezee ile kanuni ambayo sisi ipo kichwani, unaifanyia utunzi kwenye kitabu. Ukisikia mtu anakuambia haya matoto, unajua huyu si Mtanzania, kwa sababu haiwezi kawa haya matoto, si ndio? Unasema nini? Hawa watoto. Sasa ndo aje mtu mwingine tuseme Khalfan ndio atengeneza sasa kanuni ya lugha ya Kiswahili, lakini wewe huhitaji kanuni kwa sababu ni nini? Salika. Salika ipo ndani ya. Sasa masahaba walikuwa watu wenye kuifahamu usul fiqh zaidi yetu sisi wote, wanajua nasikh ni ipi, mansukh ni ipi. Abdullah ibn Mas'ud anasema amehifadhi sura 70 kutoka kwenye mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aya yoyote kwenye Qur'an anajua imeshuka wapi, imemshukia nani na muda gani imeshuka. Si iko wazi? Si iko wazi mashekhe? Ndio maana katika asbabu ya kufanya utunzi wa nahwu wanasema Abu Aswad Duali, Imam Shafi'i, Imam Ali ibn Abi Talib ndio alimwambia afanye, kwa sababu watu wengi wameingia katika Uislamu ambao si Waarabu.
Ikahitajika kuhifadhiwa kwa lugha ya Kiarabu. Sawa. Moja katika asbab anasema Abu Asad Duali aliingia kwa binti yake akamwambia, ya abati ma ajabu sama. Abu Asad Duali akasema nujumuha. Ma ajabu sama na ma ajaba sama. Angalia imebadilika nini? Dhamma na fatha, lakini maana imetofauti tofauti. Aliingia kwa binti yake, binti yake alitaka kueleza taajub. Ma ajaba ni taajub, mshangao. Sawa? Lakini yeye akabadilisha kwa sababu lugha imeanza kuharibika, lugha ya Kiarabu, akasema ma ajabu sama, akaibadilisha kwenye taajub kwenda swali istifham, kwa sababu ya haraka moja tu. Babake akawa anamjibu kwa muktadha wa aliuliza, akamwambia ni nyota, lakini binti alikuwa hakusudii swali, anakusudia nini? Shangao. Akamwambia ma hadha qasadt, akamwambia kama unakusudia mshangao usiseme ma ajabu, sema ma ajaba. Wengine pia wamesema sababu nyingine ni Umar bin Khattab. Kuna baadhi ya watu walisoma anna Allaha bari'u min al-mushrikina wa rasuluhu, si ndio? Wakasema wa rasulihi. Hii ni kufur, kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbali na washirikina na yupo mbali na mtume. Angalia, haraka moja umekufuru, haraka moja ndio ikawa kuna sababu ya kutengeneza qawaid ya nahwu. Akamwambia anza, Imam Ali alimwambia Abu Aswad Duali, anza ism fi'l harf wamshi ala hadha an-nahwu, ndio ikaitwa nahwu. Kwa hizi zilikuwepo ndani mwao masahaba. Sawa? Tayib.